Mvua ilivyoanza saa 4, saa 7 maji yakazidi. Tukawa tunapiga, tukapiga, tunagongana majumbani, maji yakazidi, yakuzidi, yakuzidi kutoka jana. Yaani nyumba ndio zimeanguka. Nyumba jana tulikuwa tumehesabu nyumba zilifika kama 180 kabla ya mbunge alivyofika, alikuta na idadi ile, lakini sasa nyumba zinaendelea kuanguka. Sasa hivi kwenye 200 na kitu tumefika. Hivi vyoo ndio tuseme vyote tumeangusha. Na vyoo ambako tumejikiza sasa hivi ukawa nimebeba jembe naenda kusaidia. Sio naenda tena shambani. Sasa hivi hapo naenda kujisaidia, naenda kuchimba shimo, sasa ndo nafukia. Sasa ndio sasa hivi nakunywa kwenye mitama tu. Na chimba chimba shimo basi. Sasa kweli sasa hivi makazi ndio hivyo, nyumba zilizoanguka wengine tulisalimika, lakini wengine ndio wameumia.
Vyakula vimeenda, hela ni 185,000 imeenda. Hata uniformu za shule mtoto amebaki na singlet na shati moja na suruali ambayo ilikuwa ya kushindia ipo shuleni aliacha kule. Kwa hiyo hata jana mtoto imebidi tu nimruhusu atembee kwa miguu aende shule, maana nimeona sio vizuri ukae, hata ukikaa hakuna chochote kinachokusaidia kwa siku ya leo. Sisi tunachoomba serikali kama serikali iweze kutusaidia hata maturubai, hata ile misaada mingine watakayoona kwamba kwa mfano mtoto wa shule jinsi ya kuanza tu kumsaidia sasa hivi sina, na sielewi kwanza nitaanzia wapi.
Lakini ndugu zangu Wanazejele, cha kwanza nachowaomba, nimeambiwa kwamba sasa hivi hapa vyoo vyote ambavyo tutengeneza vyote vimeharibika, vyote, hamna iliyobaki chochote kwa nyumba zote zile kaya 175. Sasa hii inatupa swali sisi wenyewe Wanazejele, tufanyaje tena msimu unaokuja? Tutaangalia namna bora kujenga vyoo vilivyo bora katika msimu unaokuja. Yayo ya malengo yetu ya baadaye, kwamba sasa Zejele mvua zikipita hizi tujenge vyoo vilivyo bora. Lakini kwa sasa nimeambiwa kwamba Zejele sasa hivi ukiona mzazi au kaona mtoto au kijana kabeba jembe, usifikie aenda shambani. Aende shambani huyo. Aenda kwa shughuli zile ndogo ndogo zile. Sasa ndugu zangu, wito wangu kwenu kwa muda huu mchache, tutengeneze vyoo vya muda, na maeneo ambayo tutatengeneza vyoo vya muda, yale maeneo ni bora ambayo hataweza kutitia kwa muda huu wakati mvua inaendelea kuisha kuisha, ili tujiepushe na kipindupindu. Maana kipindupindu kija kijijini hapa, ina maana kwamba mtu mmoja umekula kinyesi cha mwenzako.